Hii inamaanisha kwamba kocha Benchika pengine hatofanya kosa lolote, ile winning team yake itabakia pale with very very high standards.
Yaani kubadilika kwa timu inawezekana kukawepo, mabadiliko ndani ya timu yanawezekana yakawepo, lakini maelekezo yake kwa wachezaji ndo sidhani kama yatabadilika. Ushafahamu au hujaelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Kwa maana yake Benchika ni mtu ambaye amekuwa na badili badili kwenye baadhi ya maeneo, na kubadili badili huko si kwa sababu ya kupenda sana, ni kwa sababu ya kujaribu kutafuta kitu sahihi kwenye kile ambacho anaendelea kukifanya. Tusisahau kwamba Benchika bado hajakuwa mwenyeji sana ndani ya timu. Kwa kuna vitu ambavyo naye mwenyewe pia bado anaendelea kuvijaribu, kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa, kuna namna au kuna kitu ambacho naye bado anaendelea kukitafuta ili aweze kukipata, na ndio maana kunaweza kuwa kuna mabadiliko ya hapa na pale kwenye kikosi kila leo. Ushanifahamu vizuri. Lakini maelekezo kwenye mchezo kama wa leo ndo yanaweza yasipishane sana labda na mchezo uliopita au katika kipindi hiki. Unajua Simba wamepitia kipindi cha mechi mfululizo hapa ambazo zimebanana, na hapa ndo sehemu ambapo unaweza ukawa bado uko kwenye mbio za ubingwa au ukapotea, yani hapa ndo ukapoteana napo, kwa sababu una mechi takriban 4 ndani ya muda mchache. Mechi 4 ni point 12. Kwa kirahisi hapo ungepoteza, tuseme labda ungekuwa sare na kupoteza nyingine, maana yake ungekuwa umedondosha pointi ngapi? Pointi 4. Ukidondosha pointi 4 wenzako wanaenda, na katika mechi hizo hizo 4 kumbuka una direct rival wako Azam yuko pale. Kwa kama angepigwa ile game na Azam, tayari Azam kuna gap anakuwa ametengeneza la direct proportion baina ya wewe na yeye, pointi 3 ambazo kazichukua kutoka kwako. Kwa wewe unaanza kumuombea Azam hizo pointi 3, umtafute mtu akukurudishia zile pointi 3 ulizozipoteza kwa Azam. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatengeneza ugumu wa mazingira kwa Simba leo ni mechi kuchezwa Isamuhyo. Hiyo ni kitu kingine ambacho kinaweza kaa ni kigumu sana, kwa sababu kwa mechi tu peke yake kuwekwa Isamuhyo, kuna motivation mpya imekuja kwa wachezaji wa JKT kwamba ni uwanja ambao ulikuwa umefungiwa na ndio uwanja wao halisi wa nyumbani, sasa wamefunguliwa na wanafunguliwa kwenye mchezo mkubwa.
Ndio. Ndio.
Let alone ile habari ya kwamba katika mechi ngapi 5 zilizopita sio mpata sare 2. Kwamba sasa tuko Isamuhyo, tunafanyaje nyumbani? Hapo ndo utakuta kuna watu wanajitolea leo.
Na
Sports Arena.